Oh mama, oh mama, oh mama, unavyokwecha uno, hey, nimesha ungama. Hey. Ungama, ungama, mwambie baby, vululu vululu, hey. Vululu vululu, hey. Vululu vululu, umenivuruga sielewi. Vululu vululu, vululu vululu, hey. Vululu vululu, mwambie baby, nipelekwe hospitali, nikichezea kipondo lazima lazwe chali, nitali kisondo nikabwe makabali, sikaachi kando na ntampali kabali,
Wote
Africa Radio.
nisiache ndondo ng'ombe uno uno, hey, utamki uno mama uno uno, hey, kiuno twende uno uno, hey, kitepete ndembe ndembe uno uno, hey, yo baby sa yo fa fa, hey, hey.
we mama mama
Sema dada, sema umeionaje ile show? Misi mwanaume wa da, nitaletaje ubisho? Kama vipi ngoma ziwa
we ziwambe
watoto wakali wala eti ngoma isa isambe, mwambie na watu
isambe.
Yes, umeona chemistry yao Hans Stone pamoja na Foby kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, kwenye dancing, kwenye kuimba, vocals na issues zingine kama hizo.
Kweli
Umetamani collab, right?
kabisa.
I don't know, labda nianze na Foby kwa sababu Foby ana uwezo wa kupata studio, anaandikia watu mashairi, ashaandikia watoto wa kike wengi tu hapa da mashairi, umeona bana?
We. Eh.
Na sijui waga wanamlipaje, but anyway. Sijui anakulipaje mwanangu. Karen nimemwandikia mashairi akaachana na boyfriend wake.
Ah. We.
Tukasikia baada ya kumwandikia Hamisa mashairi naye pia akaachika.
Hey.
Foby wewe mbaya.
Hamna bana.
So what's up? Mnaweza mkafanya kazi pamoja.
Kabisa.
Yeah, inawezekana kwa sababu kwanza Hansi ni mdogo wangu ambaye nilikuwa nikifika pale kwa Hanscana mara nyingi ndo alikuwa anashinda pale kwenye studio ya Aba. Alikuwaga anatamani sana kuwa famous, anatamani ustar, anatamani nini. Mimi nilikuwa naenda pale sometimes na labda na guitar au labda nikiwa na, yani alikuwa anapenda kukaa karibu na mimi na nini, ananiuliza maswali mengi, unaelewa? Nilikuwaga namwambia ikifika wakati wako utaona mwenyewe. Yaani utakuja kuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Lakini tu ukiweka effort, ukiwa na nia mwenyewe utakuwa. Na sasa hivi huyo hapa watu wanaanza wanamfuatilia yani, unajua zile. Kwa hiyo collab itatokea tu.
Kuna watu wanasema kwamba hujatumia vizuri tagi la Hamisa. Umeona bana?
Eh.
Wanasema kuna muda ulikuwa karibu sana na Hamisa, uliweza kumwandikia nyimbo, wimbo na ungeweza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kingekusaidia wewe mwenyewe kama Foby, na wanasema muda ule hukuutumia vizuri wewe.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ah, subiri kwanza, kama hapo hapo kitu gani utakabaye angefanya yani?
Mimi nimedeliver swali, ningekuwa na mapendekezo yangu ningempigia simu, oya, ingebidi usafiri kwenda Marekani na Hamisa, una visa.
Eh. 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 Fanya hivi na.
So ni mimi ningempigia simu nisingemuuliza kwenye interview
Ah. Yaani wewe umeongea kwa niaba ya wanazengo, basi sawa.
kwa niaba ya wanazengo ambao wao
Eh.
Okay.
wanasema kwamba hukutumia vizuri tagi la Hamisa.
Okay. Eh.
Sawa, unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Unajua zile. Mimi kipindi nafanya kazi na Hamisa nilipanga mwenyewe kufanya vitu fulani kwa sababu mimi kiukweli kabisa views zangu hazilingani na ngoma zangu.
Mm.
Ngoma zangu ni kali, nafanya chupa kali, lakini sipati views nyingi. So kuna kipindi nikapanga, hem, ngoja nimuweke huyu mdada kwa sababu nishamtengeneza kimuziki. Nimuweke kwenye wimbo wangu. So unajua wabongo wanavyokuwa wanahitaji kitu, nishawahi kusema mara nyingi, wanakuwa wapole sana. Lakini wakishapata basi tena. Kwa hiyo nilikuwa namcheki Hamisa, bana nataka nikuweke kwenye wimbo, nataka tufanye hivi, akawa ananiambia bana, hem ngoja nifikirie, ngoja si nini.
Hey.
Mimi ndo nimekuweka wewe kwenye mziki, nimekutengeneza. Alikuwa sio kitu chochote, yani akiimba hakuna mtu anaweza kumkubali bro.
Eh.
Lakini mimi hey, Sinai ana clip nyingi sana kipindi mimi alafu mimi sikujua.
Kama uchafu wa kimba yani. Aja.
Sinai ndo amenionyesha juzi tu hapa.
Eh.
Kuna clip kipindi mimi nipo naye studio.
Eh.
Nafanya naye nyimbo kuna yani nilikuwa napata hasira yani nusu nimpige makofi yani.
Kwa anavyokosea kosea Hamisa Mobetto huko.
Yaani unamwambia mtu fanya ha, anafanya ha, ha, ha.
Ah. Yeah, sema
Shida hiyo nimeipata mpaka Madam Hero imetoka, afu ngoma ni inspirational song, watu wameikubali mpaka viongozi, afu at the end of the day unanidharau mimi eti nakwambia nikuweke kwenye wimbo wangu ili mimi YouTube yangu ichangamke. Wewe unanijibuje? Yani unaniambia eti nifikirie au nitaangalia.
Nitaangalia. Ah, pole.
Utaangalia nini?
Ah, bwana.
Kwa hiyo Bongo, na ndio maana nikasema sasa hivi mimi kuwaandikia watu
Ah, bwana. Ah, Hamisa. Ndio.
nimeacha mpaka kwa
Kwani ulimwandikia bure?
Kwa subiri kwanza.
mikataba maalum, mpaka kwa mikataba maalum.
Ah, subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Kwani ulimwandikia bure? Au alikulipa?
Hayo tuyaache.
Ah, basi itakuwa bure, ndio maana huyu alitaka fadhila.
Okay, sikia, sikia, sikia. No, unajua ni kwa nini?
Itakuwa bure ikiwa
Sio tu bure, but
No, unajua
amemlipa mtu, haina
aliomba.
ngoja nikwambie kitu.
lazima aje kuingiza ngoma yako yani.
Unaweza ukapewa pesa, sawa? Bongo hamna mtu anatoa pesa. Mi pesa niliwahi kupata pesa nyingi kwenye uandishi.
Kuandika.
Kuna ngoma moja haijatoka ya dogo mmoja ndo alinipa pesa nilomwambia. Tena yeye alikuwa ana management yake ipo nje.
Hapo sawa.
Bana 1.5 milioni.
Bwana, imebandikwa kabisa poof.
1.5 milioni hii hapa. Imebandikwa. Mwingine bro bana Nazoro.
Bwana, mzee wangu rais.
Dogo nataka uniandikie sijui nini na nini. Mimi nikawa naona hili ni shavu. Ngoja nifanye tu for free. Hii mwisho wa siku nashangaa ananipa pesa.
Hey.
Umeona? Kwa hiyo ndo watu ambao yani na sijui na nani, sijui niseme Celine yule nilimwandikia Jitume inspirational pia.
Celine.
Yeah, yeye naye ali play part yake vizuri.
Okay.
Lakini hao wengine
Wakina Karin ndo kitanda. Sikia kwambie kitanda.
Hamisa bwana, mimi Hamisa asifanye hivyo bwana.
Anyway, sikia. Hamisa ulimuombaje? Ulimuomba kwa oya, mimi nimekuandikia ngoma na naona inabidi unisapoti.
Lipa fadhila.
no, afu
Ulimcheki vipi? Hebu niambie convo ilikuwaje? Kwa ufupi tu haraka haraka.
brother, hakuna mtu ambaye ana roho nzuri. Sitaki kujisifia sana, lakini mimi ni yani very humble. Watu wengi wananijua hivyo. Ulizia tu, mimi mara nyingi nafanya kazi sana na watu na watengenezea. So Hamisa mara nyingi nilikuwa alikuwa kwenye hard time bro, kipindi kile anagombana na yule jamaa yake.
Ndio.
Foby, mimi I need a song, nataka wimbo uniandikie hivi na hivi na hivi na hivi, umeelewa? So mimi nilikuwa naye karibu sana, nilikuwa very humble kwa kila kitu. Na jinsi nilivyomwambia tulikuwa tunachat tu kawaida, hey mambo, poa, naona unaenda Hamisa, unaenda. Kweli, kweli namtumia vitu mbalimbali.
Okay. So mimi nikikutana na Hamisa sasa hivi nikamwambia nimesikia malalamiko ya Foby kuhusu wewe, atakubali kwamba ni kweli kwa namna moja ama nyingine amekuzingua?
Ndio.
Anaweza kukubali au akakataa kwa sababu convo zipo mpaka leo.
Ah, okay.
Yeah, convo zipo. Nilimwambia tu kikawaida, nilimwambia bana nataka tufanye kitu fulani na mimi, afu hata sikumwambia kwa kumficha.
Okay.
Nilimwambia nahitaji kupata mileage zaidi kupitia wewe.
Afu muda mwingine ukitenda wema sio lazima ulipwe. Tenda, afu unaweza ukatenda wema afu ukasepe tu. Au vipi bwana mzee wangu?
Bana, ukasepa tu.
Ndio.
Bana brother, nilitegemea una video mpya lakini nimeambiwa kwamba Jose alikuwa na matatizo maana umeshindwa kukamilisha video yako.
Yeah, bro. Yep.
Anaumwa nini Jose?
Jose hapana, haijawekwa wazi bado.
Eh?
Haijakuwa wazi kwa watu kwamba iko wewe naumwa naumwa naumwa.
Nini?
Anaumwa lakini yeah.
Director Jose anaumwa lakini haijawa wazi.
Haijawekwa wazi. Kwani ni serious hivyo?
Yani yeah, No, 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 no.
Haijawa wazi kwamba anaumwa, haijawa wazi ugonjwa wake.
Anaumwa ni kawaida, si kwamba ni anaumwa ugonjwa hadi mwenyewe
Kitu gani ni siri? Ni ugonjwa au ni kwamba ni hali yake kwamba anaumwa?
Na mficha malazi mwambie.
ni anaumwa tu. Yep.
Kwa muda gani mpaka video ikashindwa kufanyika?
Si muda sana. Si muda sana kwamba anaumwa muda sana, hapana.
Okay.
Yep.
Ni kweli hawezi kutembea?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Hawezi kusimama?
Anaweza.
Anaweza kusimama.
Yeah.
Ah, basi mpe pole sana sababu unawasiliana naye.
Yeah.
Basi kama unawasiliana naye mpe pole, sawa eh?
Kwa niaba yetu.
Sawa bro. Kwa niaba yetu, au sio?
Ndio.
Sawa.
Nilikuwa niko na Foby pia na Hanstone kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa ajili ya battle ya wachanaji wakali, upcoming artists wanachana uso kwa uso raundi tatu, alafu utaniambia yupi ni mkali zaidi wewe kupitia Instagram yako. At the same time, stay tuned kwa ajili ya video mpya ya King Shua pamoja na video mpya pia ya Kayumba leo kwenye Friday Night Live.
Kayumba baba yule.